Guys, good morning, good evening, good afternoon, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Guys, mambo ni mengi, ukistaajabu ya Musa utayaona ya YouTube. Walisema paka mzee lazima akunywe maziwa. Guys, tuulizane tu kweli, kama si uchawi, huyu mzee bado wanasema life begins at 40. Hata kama life begins at 40, huyo mzee hapana. Lazima tu kuna venye walikuwa na jiconnect kuita uchawi. Juu yake ni aibu. Unajua watu ni kuokoka, wameokoka saa hizi. Huyu bibi ya OCS sijui ndio bibi ya Abdul bado ama wameamua kugongeana. Ukimwangalia saizi iko sawa, mzee yuko sawa, hata Bible anashika. Sasa sijui itakuwa aibu gani. You can imagine huyu mzee ako na familia, sijui anaenda kuexplain ya familia nini, bibi ya OCS anarudi wapi? Guys, tunasemanga kwa Mungu kuna raha. Sasa bibi ya OCS unajua hana bwana, walikosana na OCS na nani na OCS ule mmoja wakaachana, hawakuachana na good condition. Niambie atampigia aje, atamwambie babe, sijui nimeokoka narudi tena. Kumbukeni OCS hajaokoka, so mwanamke hawezi rudi kwa OCS. Mzee wake ule mwenye alikuwa wa kwanza, na sijui mbona anapenda wazee, alikuwa na mzee ule alisacrifice watoto wake. Huyu mzee msisahau, alimuua, alimwangamiza. Sasa sijui anaenda wapi, unless arudi kwenye anarudi wapi. Maybe kama ni kwa familia ombe msamaha, akimkubali yes, kama atamkataa tena ni sawa. But sasa huyu mzee sijui itakuwaje. Senior Dave baada ako na kazi hapa, maana unajua watu washakubali. Senior Dave yuko na kazi, itabidi tena ni kama ni kutafuta familia ya huyu mzee watafute. Unajua saa hizi Bravo analilia wapi? Kwa choo. Sasa hapo ndio penye walikuwa wanaleta nguvu zikitoka Zanzibar zinakuja pale. Wakipata pale, hapo ndio penye kina Bravo na Mavingumu ule anatumia champe walikuwa wanakuja pale kucollect. Sasa saa hii hakuna box ya nani ya DCI Fred ilipelekwa huko, kumbe ni ukweli. Mambo ni mengi guys. Sasa tunasikia ni Sophie alipelekwa, na Sophie si jina yake real, ni ile walimbandika. Na mkumbuke kuna wakati Champe alikuwa ni Champe ama Elvis. Elvis kwa studio wakati amekuwa tu wazimu hivi hivi. Kuna wakati alikuwa anashinda ameita nani? Kuna wakati alikuwa ameshinda anaita Sophie, Sophie my wife, Sophie my wife. Si ni Elvis. So kumaanisha huyu Sophie ndio walikuwa wameshikana na waganga, ndio hiyo nini suruali ya DCI Fred ikaenda kule. But anyway, hii hata ituhusu kitu inafanya hata nifurahie saa hizi, at least kitu ya kwanza wameokoka, so mapepo na mapepo hakuna. Wamejaribu hata kuunganisha mwili at least at least nguvu zikuje, but hawajapata. So kitu yenye iko hapa, wameenda kupeana location. Mnakumbuka Mavingumu iko na simu? Kuna mtu atauliza sasa simu aje? Mavingumu iko na simu. Kuna wakati Mavingumu alikuwa area 1. Wakati huo hao waganga walikuwa nani, majambazi walikuwa wamekuja kutoa dhabihu. Mnakumbuka Mavingumu alifanya tu hivi simu akasema namba ndio hiyo. Na hivyo ndio walideposit their dhabihu 150,000. So wako na simu hiyo, isiwajalishe kitu yenye wanaenda kufanya. Watachukua simu ya Abdalla ama ni Abdul, wachukue simu ya huyo mama, wa connect, waangalie communication, wajue huo wanakuja Kenya saa ngapi ama kwenda Zanzibar wanaendanga na njia gani. So wakisanitize tutajua the way forward. Then kama bado kama watakuwa na kiburi, juu unaona ni kama wako na kiburi kidogo. Yes, wameokoka but watakuwa na kiburi kidogo. Wakikataa ni simu ita communicate. But mzee, once umeshika Biblia ni hivyo, wanaenda kuongea kile chenye kiko na wanaenda kupeana direction. Hiyo naye ni kitu ya kwanza. Wasipopeana direction, simu itawaelekeza. Na mkumbuke Mavingumu si eti ni mjinga, but unajua umekata connection ya Mavingumu na Abdul huku, so ajui chenye kinaendelea. Hata kama anajua, atajua tu ile kidogo, but I don't think kama atajua mambo mingi. Acha nikuje. Sawa, let me come baby. We, guys, huyo ni mtoto, sijui anataka chai, huyo anakunywanga chai after every minute. So guys, iko hivi. Ukiangalia huyu mganga, ukiangalia mzee Abdul, yes, hebu nisimamishe kwa guys, nimerudi. Imagine mtoto ati ananiita ati nimwambie pole juu kikombe yake ya chai imeanguka. But anyway, hiyo inaitwa kulea. So guys, ukiangalia huyu mzee Abdul ni kuokoka ameokoka.
Na huyu msichana, huyu mama ameokoka, but sasa kuna aibu. Then the funny thing, mimi sijui walitoana wapi na Sophie, na naona watu wakitaja taja Debbie, wanasema Sophie ndio Debbie. So sijui Debbie walikutana aje. Vitu zingine ziko na kazi guys, hii mission si eti imeisha. So kumaanisha kama ni ukweli huyu Debbie pia ni mchawi, itabidi wakati watatoka Zanzibar watafute tena Debbie. Wakitafuta Debbie tujue ataombewa, afanyiwe deliverance, ako na nini ya watu wengine basi. Kama kuna vitu zingine apart from that suruali, juu mimi nashangaa suruali alichukua aje? Mimi nilisikia akisema alipack kila kitu. So ni gani? Kwani Fredina hakukumbuka suruali zingine? Suruali zingine haziko. Mens, mnaweza count suruali zenu. But anyway, hiyo hata naye haituhusu. Maana nimesikia Malaika akisema pia yeye the same lady Sophie amemroga mguu. Na mnakumbuka hata kuna time nilikuja hapa nikisema huyu Malaika niliota nini kuanzia kwa waist kwenda chini amevura na hiyo mwili inakaa yellow kwenda chini huko. Alikuwa amevura na anakaa venye anakaa hizi simama hana usaidizi. So leo anasema hiyo mguu imekuwa worse. Hiyo miguu imevura na iko worse. So Malaika sijui atakuja Kenya afanyiwe deliverance ama atajiconnect na dhabihu na but kitu yenye iko hapa itabidi wakati wanaenda kutoka Zanzibar, maana Zanzibar tunaenda na huko ndo kwenye Charles yuko, huko ndo kwenye Ibrahim yuko. Mmeona walikuwa wanafanyia vitu zao chini ya bridge. So hapo chini ya bridge I think hapo ndo penye wanaishi. Kando na hiyo, hao watu ni watu wa kufanya nini? Wa kuhamahama, hawakaangi mahali pamoja. So watu wanaenda kupeana information kamili ni huyu mzee na huyu mama. Then sijui kama bibi OCS amejua. OCS amejua babake anakula bibi yake, kama ni ukweli ama ilikuwa ni porojo. But mimi sioni kama ni ukweli ati hiyo ni bibi OCS, no. Hiyo ni porojo, kuna porojo ilikuwa inaendelea hapo. Bibi OCS ndiye anajua she was after something. That's why unaona wakati OCS alivutwa akaondokea hiyo story. So mimi siamini. Huyo mwanamke alikuwa mission. Na wakisanitize simu ya huyu mama, wasanitize ya huyu mzee, watajua mission yenye ilifanya nini, iliwapeleka pale. Apart from kuua. We, sasa nini? Huyu jamaa wa nduthi ndiye ananishangaza. Sasa mwenyewe amebaki stranded. Ni nini ilimtuma huko? Unakuwa that's why Biblia inasema anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Sasa ona mwenye ulikuwa umeenda kutegemea anafanyisha ujinga tu mbele yako. Sasa wanakulana mbele ya kamera. Like really? Walikuwa wana connect mapepo zao mbele ya kamera na wako na watoto. Unajua hii si eti hao watu hawana watoto. Hao watu wako na watoto ni ile hata kama ni wewe guys. Wazazi wako ni wachawi. Umejaribu kuwaongelesha wamekataa. Unatupa mkono, unasema wacha wafanye chenye wanafanya. But sasa itakuwa ni aibu ukienda kuona zile vitu walikuwa wanafanya, then ati wanakuja kuitisha msamaha ati sorry, hatukuwa tunajua ni nini inaendelea. Nawaambia kazi iko pale. Huyu mzee bado anahitaji kusaidiwa, bado hujafika mwisho. Maana unaona wakiwaachilia pale ingewezekana, but sioni hata haja kwenda na wao. Si hata washafanyiwa deliverance. Ikiwezekana wafungiwe mahali wakati wao wanaenda Zanzibar, wasijaribu kukua na simu mahali popote, maana ukikuwa na simu watatext wale wako kule wakina Champe. Juu unajua hawezi communicate tu na mganga tu direct. So kuna watu wao wana communicate maybe Bravo, maybe Champe, ndio wanawapatia information. So ikiwezekana wanyang'anywe zile simu zao zote. Wakinyang'anywa simu then wafungiwe kwa room. Wakifungiwa kwa room, ikiwezekana ungepatia Fred awalinde, si washaombewa, ama wapatie askari mmoja, ama wapeleke station wakae kule. Yaani wasipate mahali popote njia yoyote ya kuondoka kwenda Zanzibar ama kwenda mahali popote mpaka hii mission ikuwa accomplish. Juu wakiondoka ni Yesu anaweza wanyang'anya simu, but wanaweza omba simu alafu wapige, si wamecram. Huyu mganga ako na simu. Na unajua hata wakisema tu wapigie mganga mambo itaharibika. So hao watatrace simu ya mganga, simu ya Bravo, simu ya kina Champe. Champe si ako na simu, but Champe ni mkora. Mjue Champe amekaa kaa kwa studio ya Senior Dave. Mambo na editing alikuwa ashajua. Mambo na settings kidogo kidogo alikuwa ameshajua. So Champe kutrack simu yake ni ngumu, hata Bravo. Bravo amesoma, si mjinga tu venye mnafikiria. Simu yake lazima ameifanyia tracking vitu amenini ameifanyia settings, kuitrack ni ngumu. Location lazima ameiweka kama VPN. So mtu mwenye atapeana direction ni huyu mzee. Naweza kuwa naongea hivyo, kumbe pia wako kwa line ya kwenda Zanzibar. Uende wapeane mpaka place yenye hao watu wako. Uende wapeane waseme ni hapa. Juu mzee anajua mpaka penye wanaishi. Hakuna kwenda kutafuta. Na unajua umefanya vizuri maana Wangesema waende kule bila Charles, juu Charles ndiye alikuwa wapeleke, Charles mwenyewe akachukuliwa. So mtu mwenye inafaa aende nao ni hao watu wawili wenye wanajuana hivyo, ikiwezekana waende nao bila kufuata direction, bila kufuata simu, simu inaweza zima. Waandamane, wakifika huko waseme this is the place, this is the location, waende then wavamiwe kule. But I'm very sure watakuwa na kuna kitu watakuwa wanajua kidogo kidogo. Waganga si wajinga guys, wako na macho ya kiroho ya uchawi, mnaelewa? Juu ya kukunywa damu. So mambo ishaharibika, so mganga si mjinga, Mavingumu ashajua territory imeshavamiwa, they know. Wanajua. Juu hata sisi wakati mwingine tukiingia kwa maombi, wachana na pastor. Wakati mwingine ukiingia kwa maombi vizuri, uingie deep, unaanzanga kuoneshwa kitu ama kwa ndoto. Unajua hapa na hapa ni kubaya, so kuna communication au washajua. So mjue hata wakienda kule Zanzibar wapate Mavingumu amejificha, unajua lengo kuu ni kudestroy that territory. So I'm very sure hawatahama. Hakuna venye utang'oa nyumba yako uhame. Hata ukisikia ati mtu anakuja kuattack boma, utabomoa nyumba utahama? Hawatahama. Na hapo ndio penye kila kitu iko. Mtashangaa mkionyeshwa vitu za ajabu, mijengo za ajabu, vitu viumbe vya ajabu. Yes. So guys, stay tuned. For those ambao wamewatch, remember to like, remember to subscribe, remember to comment pale chini. Karibu niongee kama Mkikuyu wa kushema. Anyway guys, mkuwe na siku njema. Bye bye.